Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nassor Salim, amewataka walimu waliopatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kuongeza ujuzi wa kitaaluma kupitia vituo vya ubunifu wa kisayansi kuyatumia mafunzo hayo kwa weledi wa hali ya juu ili kuongeza ufaulu na kupata mabadiliko kwa wanafunzi wao. Afisa mdhamini ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku 6 yaliyofanyika katika kituo cha ubunifu wa kisayansi huko Limbani Sekondari, ambapo pamoja na mambo mengine amesema Wizara ya Elimu Zanzibar inaunga mkono moja kwa moja jitihada za shirika la Good Neighbor ili kuhakikisha mabadiliko ya kielimu yanafikiwa.
Mtazamo huo, na tunashukuru wawezeshaji wetu ni watu mahiri sana, wanafanya kazi nzuri na walimu wetu wamepokea sana mafunzo. Timu hii ambayo tumefundisha walimu zaidi ya 30. Kwa hivyo niwashukuru tena wafadhili. Matokeo ya wanafunzi wetu kule katika kiwango cha O level yatabadilika sana, kwa sababu walimu wameniahidi, wamekiri kwamba wamejengwa uwezo na wako vizuri. Kazi kubwa ambayo Wizara ya Elimu tutakuwa nayo sasa ni kuendeleza kuweka vifaa, yani kununua, kuimarisha teaching and learning materials ili walimu wetu yale mafunzo waweze kuyafanyia kazi vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wakufunzi pamoja na walimu kutoka skuli mbalimbali za sekondari mkoa wa Kaskazini Pemba wameahidi kupata mabadiliko ya kielimu kupitia mafunzo hayo.
Ilionekana kwamba watu wanapotoka shule wanashindwa kufanya mambo ambayo wameyapata kule shule, lakini mtaala huu umekuja kuleta mabadiliko ambayo yatasaidia katika kunyanyua, kutengeneza kazi za vijana katika jamii. Katika mafunzo haya yamelenga katika mambo manne muhimu. Takiwa mtu awe na tafakari za uchambuzi yakinifu, aweze kuwa na mawasiliano na wenzake, pia aweze kushirikiana na wenzake, isitoshe awe mbunifu.
Katika mfumo wa CBC tunamtumia mwanafunzi kama ndiye kitovu cha kujifunza, ambapo kwamba katika content alikuwa tunatumia pengine mwalimu tu ndiye alikuwa anaenda ubaoni na kufundisha, lakini kama tutamjenga mwanafunzi awe yeye ndiye kitovu cha ufundishwaji, basi atakuwa yale malengo, kwa vile masuala yanakuja kuulizwa yeye, yeye anaweza kutoa zile nadharia zake kuhusu lile somo, na ule uelewa juu ya wanafunzi unaweza kuongezeka na hivyo kupelekea mabadiliko katika masuala ya matokeo kijumla.
Asha Salim, Sajuki Online TV.